Ben Kiengei, you are the most insensitive bishop that I have seen, or pastor. How can you call the chief murderer, the chief hypocrite, to come to your church? A person who has directed the police to kill the Gen Zs with bullets. A person who is instructing his juniors to kill the people in the church. Have you lost it? Have you suspended your thinking? Some things, so some situation doesn't require wisdom, but just by seeing. We know you have invited him to come and sanitize his name of the things that he has done over there in Githurai. He has caused suffering, mateso kwa wananchi wa Githurai. Some people now they asking, tutaenda wapi? In fact wanasema safari ya Singapore imeturn kukuwa safari ya Russia. Heri watu waende wakufie huko Russia wakijua nchi yao imekataa kuwajibika na kuwatendea haki. Is that the safari ya Russia, ya Singapore? Umemleta ndo apitie pale Githurai. Lakini tunasema hivi, Gen Zs, the spirit of Gen Zs. Ben alitutumia vibaya. Hey, Ben Kiengei. Anyway, tunasema hivi, kama wewe ni mGen Z, boycott JCM this coming Sunday, tomorrow, boycott. Na watu wa Githurai tunasema hivi, boycott that meeting, don't attend. Na kama uta attend hiyo mkutano wakipitia hapo, make sure that uko na nyanya, uko na avocado, uko na embe ili ulikuwa unauza pale. Umwambie hakuna, unauza ukiwa umezishika na mkono. If you know, you know. Bishop Kiengei, Ben, acha ujinga.
There is a common phrase yenye husema, bad habits never die, they mature, right? Na mimi hata from, I don't know, hata wakati Kiengei alitransit from comedy to the pulpit, hata mimi sikuwahi, there is just something yenye mimi ilikuwa tu ndani yangu and I was like, nah, there is just something that is not even sitting right. But again, time is the true revealer of everything. And when people really, you know, when people look at these situations and think like Kiengei as an individual has power ama has a choice to make on who to invite kwa church or not, you are wrong. Because Kiengei angefungua church na kuwa anaenda kwa hiyo church peke yake na bibi yake na watoto wake, then I invite William Ruto, sisi hata hatungejali, right? But we shall call him out and we shall complain and we shall cancel him, because when he transited, there are people who went to his church. That is the support he's getting, and he will not have gotten the attention of Mr. William Ruto if kama watu hawangemsupport na waende kwa hiyo church yake. Now, andũ a mũrĩma, ũkai haha ĩ, ũkai haha nũgũ ici, tondũ inyuĩ mũti, you don't learn, right? Mkaibiwa na Gakuya in the name of the Lord. Gakuya aliwaibia mbaya sana. Na hata hakuibia Wasapere tu peke yake, there were other people pia mpaka ndani ya whatever. Saa hii, hebu niambie difference tu ya Gakuya na nani na Kiengei ni nini? Is that the same same thing, the same same script all along, right? Na nilirealize nani is a fraud when he started dandiering things. Unaona? He started dandiering things. Yeye ndiye alifanya, alidandia ile event ya nani? Inaitwaje?
Kaluma Boy, right? Na huyu Kiengei mwenyewe ndio alikuja nini ile burial ile kijana Kariuki yule wa mask mwenye alishutiwa, yeye ndio alisimamia hiyo, how do I call it, yeye ndio alisimamia hiyo matanga yote ya huyu kijana, right? Na during that time, kama uko na memory, you can listen to how he was calling out William Ruto na bad leadership yake na kidnappings and killings and whatever. Hebu niambieni right now what has really changed. So I'm not a Kikuyu, but I know a bit of Kikuyu phrases, right? There is that phrase that says that mushere na mukundu akundukaga otake, right? Now there is another, is it a phrase or a proverb that the Gikuyu say that neimenyanaga na hia, right? Now, since now I believe there is that also English saying that saying, fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me. Now, at least for those who Kiengei had fooled in the beginning, you have now seen kwamba nimuona rĩrĩa aceraga na andũ arĩa aceraga nake, right? If William Ruto is still those things that Kiengei used to say, then Kiengei is the same as whatever William Ruto is. And Kiengei hosts William Ruto because he sees him as one of his, because, as I said, neimenyanaga nake na hia. How do animals recognize each other? Either by their snow, the skin color, ama the size of their horns, na vitu kama hizo. So William Ruto and Kiengei, so he might have fooled you people once, but from yesterday venye alihost William Ruto, now it is up to you. Either mnaweza amua kuchoma kibanda ama you just stay away from that shitty church. It is up to you. And again, I said when we call out people, kama unajua for example wewe ni mfanyikazi wa serikali na unalipwa mshahara, well and good. But if you know you rely on people who support your hustle, as in haungekuwa who you are bila the support of the people, because the like of these local celebrities of yours, right, ama the so-called mnaita influencers, right, ndio hawa who are now reasoning so shallowly that they think kwamba people like her ama people like Kiengei, they have personal choices over their church. Church si church tu bila following. Na huyu dwanzi mwingine mwenye alikuja akatengeneza matako, akasahau kutengeneza akili, anafikiria kwamba now she can just air out opinions just because she thinks kwamba whatever she made ama whatever she became, she just became out of herself. Yeye mwenyewe support yake na mama yake na baba yake na maybe mtoto kama ako naye. It doesn't work like that. The people you're telling kwamba they should give people choices of choosing William Ruto, loving William Ruto or not, they're the same same people who lost lives, loved ones, businesses. Wakati William Ruto na Kipchumba Murkomen na Koech alisema kwamba shoot to kill people, they kidnapped people, they maimed people, wakaorganize goons, wakachoma biashara ya Wasapere na watu wengine wote. Now this is the same same person telling you kwamba muache watu wachague wale watu wanachagua. It is a Monday morning, very right, but nimewaachia the liberty of continuing either supporting Kiengei ama just waking up to the realization kwamba he's just another fraud like Kanyari, like Ng'ang'a, like Owuor, like Ezekiel and the rest.